Kisha yavolea huna budi kuyaoga, na kilicho na mwanzo hakina mwisho. Kipute cha ugavana kaunti ya Kakamega kikitamatika hii leo. Ni rasmi sasa, mwaniaji kwa tiketi ya ODM Fernandes Barasa ndiye gavana mteule kaunti ya Kakamega.
I want to appreciate watu wa Kakamega for not disappointing our party leader, kwa sababu Kakamega ni ngome ya Azimio. I also want to appreciate Kakamega people having demonstrated that this county belongs to Azimio by voting in 11 members of parliament out of 13, led by our county returning officer, Joseph Ayata, for making sure that we have free and fair elections.
Barasa ambaye aliwania ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM alitoa ushindi kwa kuzoa jumla ya kura 192,929 akiwapiku wapinzani wake wakiwemo aliyekuwa seneta Cleophas Malala ambaye alipata kura 159,508 kwa tiketi ya chama cha ANC.
Na sisi tumekuja hapa leo, haswa mimi kama candidate, kusema kwamba nimekubali matokeo ile ambayo imetokezana na ile kura ambayo tulipiga jana. Nimekubali hiyo matokeo sababu katiba yetu inatuambia kwamba uchaguzi utafanywa kila miaka 5 na kutakuwa na mshindi na yule ambaye ameshindwa. So sisi tumekubali matokeo na tumekubali kama vichwa vyetu viko juu kabisa, kwa sababu tulifanya kila kitu iwezekanavyo, tulikampeni vizuri na tukahakikisha kwamba tumefanya kila kitu ya kutuwezesha kushinda.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo imefanyika imefanyika.
Amen.
I know this journey was not very easy, and I want to appreciate all my competitors, led by one Cleophas Malala, for making sure that you give us a run for our money. But I know the choice of Kakamega people was profoundly, and I want to welcome all my competitors. We can join hands to serve the people of Kakamega. Mimi nitakuwa gavana wa watu wote.
Cyrus Jirongo wa UDP alipata kura 5974, mwaniaji huru Michael Osundo akazoa kura 1146, Suleiman Sumba wa KANU alipata kura 1078, Samuel Mkoko wa chama cha MDP akifanikiwa kupata kura 761, huku naye Austin Opitso ambaye ni mwaniaji huru akitosheka na kura 150.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wapinzani wangu, Mheshimiwa Fernandes Barasa na Mheshimiwa Ayub Savula. Ningependa kuwapongeza kabisa kwa ile kampeni yenu ambayo mlifanya, na nyinyi ndio mliibuka ushindi. Sisi hatulalamiki. Tungependa pia kupongeza IEBC kwa ile kazi nzuri walifanya. Hakuna kura iliibiwa Kakamega County. Hakuna kura iliibiwa kabisa. Ile kura ambayo ilisabika ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Gavana mteule Fernandes Barasa anachukua sasa mikoba ya gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya ambaye amehudumu kwa hatamu mbili.
I want to appreciate security agencies for making sure that there is peace and tranquility during the campaign period. I know it was quite challenging the whole of yesterday and the day before. You are on high alert to ensure that Kakamega delivers a second governor, who is Fernandes Odinga Barasa.
I want to assure you, Governor-elect, that as the outgoing governor, I will give you the necessary support so that you can settle in as soon as possible in order to serve the people of Kakamega.
Uchaguzi wa ugavana kaunti ya Kakamega uliahirishwa kutokana na dosari ya makaratasi ya kupigia kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, hatua ambayo gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya amedai kuwa ilikuwa njama ya kuhakikisha wapiga kura hawajitokezi kupiga kura, huku wakilenga mrengo wa Kenya Kwanza kutoa ushindi.
Very well that this election was postponed by IEBC in order to make sure that Kakamega people do not come out in large numbers to vote for Raila Amolo Odinga. And we knew that they wanted this seat to go to Kenya Kwanza. But through your efforts and our efforts, the seat has remained where it belonged, Azimio.
Kaunti ya Kakamega ambayo ina jumla ya wapiga kura 743,736 waliosajiliwa na IEBC ilishuhudia wapiga kura 361,556 wakijitokeza kupiga kura katika maeneo bunge 12. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.